Ikiwa Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, basi ufufuo wa Yesu ulileta habari njema katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini siku ya kwanza? Watu waanze na neema mpya. Siku inapoanza mpya, watu waanze na neema mpya, wasilie kama walivyolia jana. Inapoanza siku mpya, waanze na ukurasa mpya wa maisha, wasitembee na ule ukurasa wa jana. Inapoanza siku mpya, wakutane na neema mpya. Ndio maana siku ya kwanza Yesu akafufuka, habari njema zikaanza kuenea kila mahali. Ninakuombea katika jina la Yesu, ikiwa leo ni siku ya kwanza, na good news zianze kuhubiriwa kwenye maisha yako siku ya leo, na mambo mema yazaliwe kwenye maisha yako siku ya leo, akili njema izaliwe ndani yako siku ya leo, baraka zisizo za kawaida zitokee kwenye maisha yako siku ya leo. Ukawe kichwa, usiwe mkia kama jana, usiwe mkia kama mwaka jana. Siku ya leo izae mambo mazito kwenye maisha yako. Kuna mambo yalikuwa yakifanywa upya katika ulimwengu wa roho, ili wanapoanza siku mpya watembee katika mifumo mipya ya kimaisha. Mifumo ya kimaisha ilibadilishwa katika hali ya rohoni juu ya watu watakaomwamini Yesu, ili wasitembee katika hali ya zamani. Ndio maana siku ya kwanza juma linapoanza tu, kunapopambazuka tu, watu wakutane na hali mpya, watu wakutane na mambo mapya, watu wakutane na taarifa mpya. Waliokuwa wanalia wamemuua Bwana wetu, waliokuwa wanalia wamemuua mwalimu wetu. Ilimlazimu Mungu kuyafanya mapya, kuyafanya upya mifumo ya wanadamu ili kuwarudisha ndani ya maisha ya neema. Akisema anayafanya mapya, anayafanya mapya. Akisema alifufuka alfajiri, kuna vitu vilikuwa vinatakiwa kutendeka alfajiri. Sikiliza kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 38 na ule mstari wa 11, ukianza pale 11 anasema, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita hapo, mawimbi yako yatazuiliwa. Je, umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza, ipate kuishika miisho ya dunia, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo? Umeiamuru siku zako, umeiamuru asubuhi yako tangu mapambazuko yako yalipoanza, ili ipate kuishika miisho ya dunia, ipate kuimiliki miisho ya dunia, ipate kutembea hiyo siku kwenye mema. Yaani kuna namna unaweza ukaiamuru siku iwe kama unavyotaka wewe. Kwa nini? Kama siku inaamuliwa negativity, basi unaweza ukaiamuru positive. Kama inaamuliwa katika mambo maovu, maana yake unaweza ukaiamuru katika mambo mema. Umewahi kusoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 121 na kuanzia ule mstari wa 3, unasema jua halitakupiga mchana na mwezi wakati wa usiku. Ulishawahi kufikiri kwamba jua linaweza likamwadhibu mtu? Na Biblia inasema halitakupiga, maana yake huwa linapiga. Mwezi usiku, maana yake na wenyewe huwa unapiga. Maana yake hivi vitu katika ulimwengu wa roho ni hai, ambavyo vinaweza vikatumiwa tofauti na vikaleta matokeo tofauti, na vinaweza vikatumiwa vizuri vikaleta matokeo mazuri. Hujawahi kumsalimia mtu alafu akakwambia jua kali. Umemwambia aisee habari za maisha, anakwambia jua kali sana. Kwani umemuuliza habari za jua ni pole au kali? Anajibuji kwa habari ya jua? Muwe mnaulizana, umesikia nimezungumzia jua? Imeandikwa jua halitakupiga. Maana yake anapozungumzia jua moja kwa moja, maana yake kuna mapigo anayahisi kutoka kwenye jua ambayo yanakwamisha maisha yake. Lakini ndivyo ilivyoandikwa, jua halitakupiga mchana. Maana yake jua likitumika vibaya linaweza likamwadhibu mtu. Mwezi ukitumika vibaya unaweza ukamwadhibu mtu, lakini wewe unaweza ukalitumia jua vizuri, kwamba jua unayotokeza siku ya leo, simama upande wangu, uwe baraka, mwangaza wako ulete mema, mwangaza wako ulete wateja kwenye biashara, usababishe mema kwenye maisha yangu, usababishe akili yangu na macho yangu kuona vizuri, nipate kuona mema. Unaweza ukavisemesha hivi vitu, vina masikio, vina macho, vinaona, vina ufahamu. Ndio maana kati ya silaha mojawapo aliyoitumia Yoshua kwenye vita yake, aliambia jua simama hapo hapo na mwezi simama hapo hapo, don't move.